Sawa, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Wanaitwa Emedi.
Tokea wapi?
Natokea pande za Goba, ila harakati zangu nyingi zipo Kawe.
Sawa, jezi zimetoka, jezi mpya, umezionaje kwanza?
Jezi nimeziona machoni, sijazishika, lakini kwa muonekano wake tunaonekana ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kina ubora, ni jezi ambayo yenye ubora zaidi yani. Nimeiona tusijaishika. Kwa muonekano yani inaonekana kabisa ya jamaa kafanya kweli.
Umefika hapa Vunja Bei kuhakikisha kwamba unapata jezi, lakini mpaka sasa hivi nakuona hujapata jezi. Unazungumza kwanza utaratibu ambao umetumika kiasi kwamba tunaona foleni kubwa imejitokeza, watu kila mtu anahitaji jezi.
Kwa kweli kwenye swala la kujisi utaratibu kuweza kupata jezi kidogo imekuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto kwa sababu unaona watu wa Dar es Salaam mzima wako hapa. Na sehemu yenyewe kutolea jezi ni moja. Kama ingekuwa hivyo hata uwanja wa mpira vile ungeweka mlango mmoja ingekuwa ni shida sana kama unavyoona hapa sasa hivi. Umeona eh? Ilibidi kuwepo na utaratibu ambao ungekuwa ni sahihi, ingekuwa ni bora zaidi kwa mashabiki wa Simba, tungefarijika zaidi, yani jezi tungezipata sio kwa hivi. Sababu huku sisi tushatoka tayari. Sisi sasa hivi ni kimataifa blaza, si unajua?
Sio namna hii.
Sio namna hii. Sisi sasa hivi yani ilibidi kwanza hadi mwanachama wa Simba ana kadi yake, analipia jezi anaipata kiurahisi, yani sio anaenda kwenye nani yake anaipata jezi kiurahisi, lakini sio hivi, huku tushapita sana. Lakini nashukuru kwa uzi, kwa muonekano wa ule uzi nafurahi sana, nitaenjoy sana kesho na chinja tu.
Kesho kwenye Simba Day utahakikisha kwamba unakwenda kutamba na jezi, na tumeona watu wanajitokeza, kila mtu anataka kesho aingie na jezi mpya.
Ile ni siku, ni furaha, ni siku kuu. Yaani ni siku ambayo yenye furaha kubwa sana kwa wana Simba. Kwa hiyo lazima uwe na kitu kipya ambacho kitachoweza hata kama leo siku ya Simba Day nilikuwa na jezi hapa. Ya, unakuwa unajivunia kwamba jezi yangu mpya nimenunua siku ya Simba Day nimeivaa. Unajua eh?
Watani zenu wamefungwa jana, lakini licha ya kufungwa jana, leo hii jezi ambazo umetoa wameanza kuponda taratibu taratibu kusema kwamba hamna chochote ambacho ni cha maana, kwa maana jezi ya Simba ni ya kawaida tu.
Hawana jipya wale, hawana jipya kabisa. Hawana jipya. Kidogo angalau kile kikosi chao cha mwaka jana kilichocheza kipindi cha kwanza kidogo kilijitahidi. Lakini kikosi chao ambacho nasema kwamba wamenunua, wameokota. Maana so hawajanunua mchezaji, wameokota.
Wale kina Aziz Ki, kina Morrison.
Wameokota. Niulize Morrison kavunjiwa mkataba wapi? Huyo Aziz Ki kavunjiwa mkataba wapi?
Hawajanunuliwa.
Sisi tuulize, sisi hapa tumevunja mikataba blaza. Tumevunja vibubu vyetu kwenda kuwachukua watu waje kutufanyia kazi. Sisi wao tumewaleta kwa ajili ya kutufanyia kazi. Hatujawaleta kwa ajili ya kutusaidia kuimba nyimbo. Watu tumewaleta kwa ajili ya kufanya kazi. Njoo ushuhudie kesho.
Pamoja.
Pamoja sana. Haya.